Sema ni hatari kuwa na kiongozi ambaye hataki kuheshimu katiba. Tungeona ni hatari, maana tunaumia. Ndio hivyo hivyo padre anaposema nataka kuweka tena ahadi, ni sawa na kiongozi anayesema nataka kulinda katiba. Kwa hiyo zaidi ya kufurahi kwamba tunampata kiongozi, lakini pia lazima tuombe iwe hiyo nataka yake iwe ya dhati. Ni furaha kwetu na tuna matumaini tunapompata kiongozi anayesema anataka kuunganika na chanzo na chemchemi ya ukweli na wokovu, anataka kuunganika na yeye aliyemwita, kuunganika zaidi na kufanana naye. Yaani unapata mchungaji wako ambaye ni mcha Mungu, anataka kufanana na Bwana wa uzima Yesu Kristo, anataka kufanana na Mungu. Kwetu ni furaha tunampata kiongozi mcha Mungu, lakini pia lazima tumwombee, kwa sababu akishakuwa amepewa uongozi alafu sio mcha Mungu, matokeo yake ni mabaya sana. Tunafurahi tunapompata kiongozi ambaye anasema niko tayari kutimiza majukumu yangu kwa uaminifu. Kwa padri anaweza kuwa mgawaji wa mafumbo ya wokovu. Niko tayari kutimiza majukumu yangu kwa uaminifu. Kazi ya unabii ni kazi ya kufundisha, na kufundisha kunako mwinua mtu. Kazi ya ukuhani ni kazi ya kutakasa, ni kazi ya kutolea sadaka inayotakasa. Kazi ya ufalme kwa kweli ni ya uongozi, uongozi bora si bora kiongozi. Sasa tukipata mtu akasema nataka, tunafurahi, na mtu anaweza kututangulia mbele tukamfuata, lakini pia lazima tumwombee, kwa sababu asipotimiza hayo, basi nafasi hii hamwachii mwingine, ameishika na hatimizi. Kwa hiyo matatizo yanaongezeka mara mbili yake. Ndugu zangu, taifa la Mungu, leo mpadri wenu tutasema nataka hizo tatu, msiache kutuombea, mtuombee tujaliwe hekima. Mtume Yakobo sura ya 3 aya 7 anasema tujaliwe hekima itokayo juu yenye sifa zifuatazo: usafi, amani, upole, utayari wa kusikiliza maneno ya watu, sifa ya rehema, tayari kurehemu na kutafuta rehema, sifa ya kuzaa matunda mema, matunda sumu, sifa ya kutokuwa na fitina, haina fitina na haina unafiki. Haya maneno yamesema na Yakobo sura ya 3 aya 17 kwenye barua yake mchungaji. Mtuombee hayo, hizi nataka zetu tatu basi ziweze kuwa za dhati. Mtuombee hayo ili haya mafuta ambayo mnashuhudia yaendelee kulijenga taifa la Mungu. Kutokana na haya mafuta, wanaoumwa wapone, warejee kwenye majukumu yao. Tunayaombea baraka ili wapone, wapate nafuu, wapone, warejee kwenye majukumu yao wakiwa na afya na roho timamu. Ili haya mafuta tunayopata leo yaliongeze taifa la Mungu kwa kuwapata Wakristo wapya wanaobatizwa, wanaopewa nguvu ya Kristo inayowakinga dhidi ya ubaya. Haya mafuta tunayopata leo yatupatie wahudumu wa taifa la Mungu wa ngazi zote, tangu upadre huu wa daraja mpaka upadre wa waamini, na hivyo ndivyo tunavyojenga ufalme wa Mungu. Basi Mwenyezi Mungu awe nasi katika nia hizi. Tumsifu Yesu.